Naitwa Patricia Mwaikenda, ni mkuu wa mradi au kiongozi wa mradi wa Hapana Marefu Yasiyo na Mwisho, There is no distance that has no end. Huu ni mradi wa miaka 3, mradi ambao Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ndio mratibu, ukitekelezwa kwa kushirikiana na taasisi nyingine, taasisi ya Amani Girls yenye makao makuu yake Mwanza, taasisi ya Sisema yenye makao makuu yake Dar es Salaam, Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria, kwa usaidizi wa kitaalamu kutoka kanisa la Finland la Kilutheri, ambao hawa timu yao hasa au taasisi inaongoza inaitwa FELM, inafahamika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini kwa nchi hawa FELM ni taasisi ya kimaendeleo na kimisioni. Mradi huu uliibuliwa na taasisi hizi nne pamoja na mtaalamu wao FELM, hasa katika nyakati hizi ambazo ukizitazama nchi yetu imepita katika majira mengi. Sawa, kuna mabadiliko katika mambo ya haki za kijinsia au kupinga ukatili. Ziko sheria nyingi sana nzuri katika nchi zimepitishwa, usimamizi upo, lakini bado kuna mkwamo mahali fulani. Ukiangalia bado mila na desturi kandamizi zimeendelea kushika kasi katika nchi yetu. Lakini pia ndoa za utotoni zipo hata sasa. Kwa mradi huu lengo lake kubwa kabisa ni kuondoa au kuleta mabadiliko chanya katika mila na desturi kandamizi katika nchi yetu, ambazo hizi zinawaumiza wanawake, wanaume, watoto wa kike, watoto wa kiume. Lakini sasa kwa mlango tulio nao au opportunity, window of opportunity wataalamu wanasema kwa lugha nyingine, au mlango ambao tunapita ni mlango wa kuwawezesha watoto wa kike kuishi maisha salama yenye amani na utulivu na kufikia malengo yao katika nchi, katika jamii yetu. Mradi huu umekuja na approach, watu wanasema kwa lugha nyingine, au umekuja na mlengo wa kuwahusisha viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko chanya kwenye mila na desturi kandamizi. Kwa nini viongozi wa dini? Kwa sababu kwanza katika nchi yetu tunajivunia kuwa na mtandao mzuri wenye nguvu au platform au jukwaa la viongozi wa dini, na limefanya mambo mengi katika nchi yetu makubwa yenye mabadiliko chanya. Kwa hata katika hili viongozi wa dini ndio wanakuwa mstari wa mbele. Kwanza kuzipinga hizo mila potofu na desturi potofu, kwa sababu hata dini haisupport hizo hata siku moja. Kwa viongozi wetu wa dini wanakuwa mstari wa mbele katika kupinga mila kandamizi, mila potofu, ili binti, mwanamke, mvulana, msichana, mtoto wa kike wafurahie maisha katika jamii hii Mungu aliyowapa, lakini pia waweze kuwa na mchango katika jamii, mchango wa kimaendeleo. Unatekelezwa katika mikoa minne: Tabora, Mwanza, Morogoro na Dodoma. Na kwa upande wa visiwani inatekelezwa pia Zanzibar. Unahusu nini hasa au unatekelezwaje, ili lengo linafikiwaje la kuleta mabadiliko chanya katika mila na desturi na pia kutokomeza kabisa ndoa za utotoni? Lengo la kwanza ni kuwajengea wasichana wenyewe au watoto wa kike uwezo wa kukataa hizi mila kandamizi, hizi mila potofu. Unajua, wakipata elimu, wakielewa tangu wakiwa chekechea, watasema hapana. Lakini pia kuhakikisha namba ya msaada kwa watoto inajulikana nchi nzima. Namba hii ni namba ipi? 116 au 116. Hii ni namba ya serikali ya msaada kwa watoto mahali popote katika nchi yetu. Wanaoona vitisho vya ukatili wa kijinsia, wanaona kukandamizwa na kunyanyaswa, wanaona kitu chochote ambacho ni hatari kwao, unapiga ile namba. Hii namba ni free. Ukiipiga tu inapokelewa na shirika au taasisi inayoitwa C Sema, yani C ya chale, yani child sema au mtoto ongea. Mtoto ongea maana yake fikisha ujumbe wako, utasikiwa, utapata msaada mara moja. Na hii namba inafanya kazi masaa 24. Ofisi zao ziko pale Dar es Salaam. Amani Girls wao wanafanya lengo la pili, lengo dogo. Hawa nimesema ni kuwajengea uwezo watoto wenyewe wa kike kuishi maisha salama, lakini pia kuimarisha kufikiwa msaada, lakini pia na wale watoa huduma, service providers, wakiwepo serikali yenyewe, duty bearers wanaitwa wengine, wakiwepo viongozi wa dini wenyewe, ikiwepo jamii kwa ujumla, Taasisi mbalimbali za kijamii zinazopinga ukatili wa kijinsia, lakini pia zinazofanya kazi kutokomeza ndoa za utotoni. Hawa ni Sisema. Lengo dogo la pili, wanaongoza Amani Girls. Tunataka kwenda kitaalamu. Hawa bwana wamebobea kwenye kutoa elimu na kuandaa mitaala inayohusu malezi na makuzi ya watoto. Lakini pia wamebobea kwenye kufanya utafiti. Wameungana na wenzetu wanaitwa chuo cha kilichoko London cha Hygiene and Tropical Medicine, kiko UK hiki, kufanya utafiti kuangalia hizi mila na desturi zinazoleta shida katika nchi yetu ya Tanzania. Wameshafanya kule kanda ya Ziwa kwenye mambo ya mila na desturi ambazo zinachangia kuwa na mahusiano ya watoto wadogo na watu wazima. Tumezoea kuita sugar daddy huku. Hiki kitu kipo, kina factors zake, kina vichocheo. Sasa wameshavifanyia utafiti, wameshajua, sasa wakaweka mtaala jinsi ya kufundisha kwenye jamii. Wakatengeneza ngoma. Hizi ngoma ukisikiliza kama wanajamii unajifunza, wanajenga uwezo kwa jamii. Hawa wanatuongoza kwenye kutengeneza mtaala wa kutoa elimu. Sasa viongozi wetu wa dini wanapoyasemea haya, kuweko na mambo ya kidini wanaitaga yawepo mle ndani. Na hawa wenzetu wa Amani Girls pamoja na chuo cha Nyakato Mwanza kinachomilikiwa na Kanisa Kiinjili Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria Mwanza, wao kazi yao kubwa ni kutengeneza huo mtaala na kutoa elimu. Wanashirikiana na vyuo sita: Chuo Kikuu Tumaini Makumira cha Kitheolojia, Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro, Chuo Kikuu cha Kiislamu Mazizini Zanzibar, vyuo vya kanda Kidugara cha kiseminari au cha Biblia, chuo cha kanda Mwika cha Biblia kinamilikiwa na Dayosisi ya Kaskazini, chuo cha kanda cha Nyakato kinamilikiwa na Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria, kile cha kusini cha Kidugala kinamilikiwa na Dayosisi ya Kusini. Hivi vyuo hivi kwa sasa hivi tayari wameshajaza dodoso la kuangalia, je, kuna utaalamu gani ulioko kule vyuoni kuhusu hizi haki za watoto, haki ya mtoto wa kike, haki za binadamu, ndoa za utotoni. Ili sasa wakishapata ile taarifa au mrejesho, watatengeneza sasa mtaala. Huu mtaala utafundishia sasa viongozi wa dini, lakini utafanyiwa testing na viongozi wa dini wenyewe. Kwa tunaenda kisomi, na hawa ni Amani Girls wanatuongoza. Lengo la tatu la dogo ni kufanya sasa utetezi. Utetezi na kampeni kwa ujumla, kuacha hizi mila potofu, lakini pia kuleta mabadiliko ya sheria ya ndoa hapa nchini. Kama tulivyosikia leo katika siku hii ya maadhimisho ya mtoto wa kike duniani ambayo tumesherehekea hapa Morogoro katika viwanja vya kanisa kuu la Bungo la Dayosisi ya Morogoro, mgeni rasmi akiwa Shehe wa mkoa Mheshimiwa Twaha Salim Kilango, pamoja na mwenyeji wake mgeni maalum Baba Askofu Jacob Mameo. Wamesema kabisa dini haiungi mkono hivyo vitu, wala haina huo msingi wowote wa kusema watoto waolewe wakiwa wadogo. Sasa viongozi wetu wametusemea bayana, lakini pia Mheshimiwa Daktari Balali Juma kutoka Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro ameeleza jinsi ambavyo ndoa sheria iko wazi kwenye mambo ya kidini kwa upande wa Waislamu. Lakini pia Mchungaji Christina, mchungaji mbobezi huyu katika Dayosisi ya Morogoro, ameeleza kwa upande wa dini za Kikristo mambo yakoje. Kwa ukiangalia haya mambo kwa kiasi kikubwa yako kwenye mila na desturi. Sasa mradi huu unatekelezwa katika maeneo mbalimbali. Umeajiri wataalamu. Unao wataalamu wanaoitwa viongozi au wataalamu wa miradi, project officers. Na hapa kwa sababu mimi nimewasema kama kiongozi wa mradi, sasa namleta Emilian Tibasigwe. Huyu sasa yani amebobea kwenye mambo ya social protection au ulinzi wanaita, na mambo ya malezi na makuzi. Hawa ndo wanatuongoza sasa kuhakikisha kwamba watoto wetu kuanzia kule chini wakiwa pre-chekechea, pre-nursery, kule kwenye chekechea, wanakuwa na msingi wa malezi bora thabiti, wanajengwa katika kushika elimu, wanajengwa katika kushika malezi bora, wanafika wanakuwa ni watoto watakapokuwa wakubwa wanakuwa na mchango katika nchi, lakini pia na wao katika jamii zao, lakini na wao binafsi wanaweza kuishi maisha mazuri na yenye furaha katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi hapa ndo ndivyo ndivyo tunashirikiana katika mradi huu.
Kwa nini kwa sasa mikoa minne tu hapa Tanzania bara?
Kwa kuanzia, kwa sababu nchi yetu kwa kweli janga ni kubwa, liko kila mahali. Lakini ukienda kwenye takwimu utaona kabisa hii mikoa iko kwenye tano bora. Mingi iko tano bora kasoro Morogoro kwenye mambo ya watoto kuacha shule, Kwenye mambo ya watoto, kwa mfano Mwanza, watoto wa sekondari inaongoza kwenye kuacha shule, wanaenda wapi hao? Lakini iko kwenye tano bora kwenye kuacha kwenye primary. Ukiangalia Dodoma iko tano bora kwenye kuacha primary. Tabora iko tena kwenye. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa ni ya kifugaji. Wafugaji wana maisha ya kuhamahama. Tunamshukuru Mungu siku hizi wameseto, wanakaa. Lakini bado kuna changamoto hapa. Kienda kule Usukumani bwana, si wote tunajua mtoto mweupe ng'ombe nyingi, mtoto mweusi kama mimi ng'ombe kidogo. Kwa hiyo hii sasa, hizi mila hizi zinachangia kwa sababu ni security, watu wanatafuta utajiri, wanatafuta mali, wamewapeleka watoto kwenye ndoa mapema sana. Kwa hiyo tumeanza kama pilot, lakini tunaifikia nchi nzima.